Shonaiza Penzi la Mateso sehemu ya 3. Karibu kwenye chaneli yetu ya Ulimbo wa Simulizi. Tunawakaribisha kwenye ulimwengu wa mchanganyo wa hadithi na simulizi. Mtasafiri nasi katika safari za ajabu, za kutisha na za kusisimua. Ulimbo wa Simulizi tunapatikana kwa WhatsApp namba 0759427653. Tuendelee pale tulipoishia. Tunaambiwa moyo wa Patrick ulikuwa ukienda mbio kwa hasira, sura yake ilibadilika na kuwa sura ya ukatili. Alikuwa akasimama huku akijaribu kupiga namba kadhaa ambazo bado hazikupokelewa. Mbele yake walikuwa wameketi watu watano katika viti vya umeme wakiwa vifua wazi. Pia kulikuwa na watu watatu wenye sura zilizokomaa, sura zisizopendeza kuzitazama pale machoni mwako, sura mbaya. Watu wale wa ajabu makatili walikuwa wakiwaadhibu vibaya wale watano waliokuwa vitini. Uzima wenu ni kunieleza kwa nini mmenisaliti. Patrick aliongea na kuwapa ishara wenye sura mbaya kuendelea kuwaadhibu. Nao hawakusita kuiwasha swichi ya shoti ya umeme ikiambaa katika miili yao. Wakati wakiendelea kugumia kwa maumivu, ghafla simu ya Patrick ikaita. Akasogea pembeni na kupokea. Alo Munira, unasema mke wangu yupo peke yake na majambazi wameuawa? Mnaelekea KCMC? Poa, 5 minutes niko hapo. Akakata simu na kumgeukia mmoja wa wale watu wenye sura mbaya na kumpa habari aliyoipata. Rajonto, jeshi zima lipo mkononi mwa jeshi la polisi. Operation imebuma. Yule mwanaharamu wa kike amepata ajali, anakimbizwa hospitali. Wacha mimi nimwahi nikamwangamize kabla hajavujisha siri, atangulie kuzimu. Wewe na roho ya paka mtabaki hapa kambini, sawa? Msaliti adhabu yake ni kifo. Hawa mafedhuli walizani wataweza kunikimbia, wakawaua wenzao na kushirikiana na wale mfuhai kunitoroka mimi. Waingizwe kwenye mapipa ya gesi hata mifupa yao isionekane. Mura na XY ongezeni jeshi mkiwa na vitambulisho vya wanausalama. Zameni msituni, kwenye msitu wa tembo mkamtafute Zuberi. Wote lazima wauawe, tena wafe vibaya sana, sawa? Patrick alimaliza kutoa majukumu ya kazi. Watu wale walinzi wa geti la nje walioshirikiana na Shone wapatiwe adhabu. Tukisema Shone tunamaanisha ninja ambao walishirikiana kumwokoa Zuberi na kutoroka wakipewa fungu kubwa la hela. Wakanyanyuliwa mmoja mmoja na kutupwa kwenye pipa la gesi, wakayeyushwa mpaka mifupa yao. Pesa walizokula ziliwatokea puani. Mura kijana katili asiye na chembe hata robo ya ubinadamu na XY mwenye tabia kama ya Mura wakaingia. Mura na XY wakaongeza vijana wengine 8. Vijana 10 wenye uwezo wa kimapambano kupigana wakaingia msituni kumsaka Zuberi. Wakati huu wakiwa na vitambulisho vya usalama, kutoshukiwa na maliasili, walijipanga. Kwa upande wa Shone, bado hali yake ilikuwa mbaya. Mdomoni alipumulia hewa ya gesi. Bado alikuwa na fahamu, alikuwa kama mfu anayesubiria kuzikwa. Pembeni yake aliketi mwanaume aliyejidai anampenda sana, lakini kumbe moyoni mwake alikuwa amejawa chuki ya kuua. Roho mbaya, alikuwa kashika tamaa. Moyoni mwake alikuwa amejawa chuki ya kuua. Roho mbaya, alikuwa kashika tama kiunyonge, kama aliyopo pembeni yake ni mtu muhimu katika maisha yake. Muhibu wa moyo wake. Kwa haraka haraka ukimuona unaweza kuhisi moyoni ana majonzi makuu, kumbe moyoni aliwaza njia stahiki ya kummaliza. Tatizo manesi waliokuwa wakimhangaikia mgonjwa, wengine wakawa kizuizi kummaliza. Alichowaza pale odini hapakuwa mahala salama kwa kufanya mauaji yake.
Akapata wazo. Wazo alilofurahia ni juu ya kujifanya anamhamisha hospitali. Ndiyo, akakubaliana nalo. Akaachia tabasamu hafifu, tabasamu la furaha, akimwangalia Shone kwa chuki. Wakati huo huo daktari akawasili. Samahani, wewe ndo mume wake huyu dada? Ndiyo dokta. Patrick alijibu kwa haka akinyanyuka kwenye kitanda alicholala mpenzi wake. Dokta akatabasamu tena na kumtoa hofu na kuhitaji ofisini. Alitamka dokta. Wakati huo huo akageuka na kutoka nje ya wodi. Patrick akawa nyuma yake akiwaza pia kuwasilisha ombi lake la kupewa rufaa ya kumhamisha hospitali na kumpeleka nje ya nchi kwa lengo la kumwangamiza ili kuficha siri zake. Walifika ofisini wakaketi. Kijana yule, wakati dokta akipembua pembua makarabrasha yaliyopo katika meza yake, yamkini akitafuta la Shone, yeye alikuwa akiusanifu uzuri wa ofisi ile. Hatimaye dokta akalipata kalabrasha alilolihitaji. Kabla hajaongea akalipitia pitia baada ya kudhihirisha. Kabla hajaongea akalipitia pitia. Baada ya kuridhika akatoa miwani yake na kuifuta jasho. Sijui ni jasho au sijui ni vumbi, akairudisha machoni huku akiendelea. Mimi naitwa Dr. Paul Mzigwa, ndo dokta mkuu wa magonjwa ya ubongo hapa KCMC. Sasa tatizo la mke wako ni kubwa. Ni kwamba ubongo wake umetingishika. Hivyo amepoteza kumbukumbu zote. Hatakumbuka chochote kilichotokea kwenye maisha yake. Hatamkumbuka yoyote, akizinduka atakuwa ni kama mtoto ambaye lazima ajifunze A, B, C, D na kuongea. Patrick machoni alionekana kuhuzunika, lakini moyoni alifarijika sana. Baada ya maongezi ya muda mrefu, aliomba aruhusiwe ili akamwandalie chakula. Wazo la kumuua lilifutika pale pale baada ya kugundua mtu yule hatakuwa na kumbukumbu tena. Wakati Patrick akiwa ametoka, ghafla Shone akafumbua macho yake na kuangaza ndani ya chumba kile bila kuongea kitu. Alionyesha kushangaa eneo lile. Nesi alikimbia kumuita daktari. Daktari alikuja na kumchukua vipimo, akiandika katika lile faili. Alionyesha kushangaa eneo lile. Alionyesha kushangaa eneo lile. Nesi alikimbia kumuita daktari. Daktari alikuja na kumchukua vipimo, akiandika katika faili aliloshikilia. Alionyesha kuridhishwa na hali ya mgonjwa wake. Shone hakuonyesha kukumbuka kitu chochote kile. Ajali aliyoipata ilionyesha kuathiri sana ubongo wake. Ilikuwa ni kama memory card iliyofutwa kila kitu. Alibaki bila kuongea na mtu, hata madaktari walipomsemesha hakuongea kitu. Ila mpaka kufumbua macho ilikuwa ni hatua mojawapo kubwa. Shone hakuwa yule wa mwanzo. Huyu alikuwa ni kama mtoto aliohitaji kufundishwa kuongea. Siku ziliendelea kukatika, hatimaye hali yake ikatengemaa. Patrick akamchukua sasa akiwa na jukumu jipya. Upande wa pili, baada ya Zuberi kushushwa kwenye gari, moyo wake haukuwa na amani kabisa. Kwa sekunde kadhaa alijificha kwenye kichaka, akaangalia gari la mpenzi wake Shone na Mandoline zikikimbizana. Alihitaji kulifata kwa nyuma kuelekea ule msitu, lakini moyo wake ulisita. Hakujua kwa nini Shone aliamua kukimbilia kule. Mawazo hayo yalikatika na majonzi kutawala pale aliposikia milio ya risasi. Moyo ulimwenda mbio na alijua huo ndio mwisho wa mpenzi wake kwa vyovyote vile. Alijua lazima atakuwa amekufa. Ilibidi apige magoti na kumwombea. Muda huo huo akanyanyuka na kuanza kuelekea vichakani, akiacha njia kuelekea porini. Masaa 5 alikuwa bado yupo kwenye mwendo akipita vijiji kwa vijiji. Sasa njaa ilimtafuna. Utumbo wake ulihitaji kula. Hakuwa na fedha, angekula nini? Angelikula wapi? Akaendelea na safari. Ghafla alitokezea kwenye kioski bila kuwaza mara mbili. Aliingia na kuketi. Mama ntilie akamuuliza amletee chakula gani. Akaagiza wali nyama. Akanawishwa mikono na kuanza kula, akifakamia chakula kile hadi akakimaliza.
Akanaa na kumwangalia mama ntilie yule ambaye naye alimshangaa. Walishangaana. Mama chenchi yangu, alitamka Zuberi. Hapo hapo mzozo ukaanza. Wanaume watatu waliokuwa wakipasua kuni wakaitwa na kuanza kumpiga kijana yule wakimlazimisha atoe hela. Zuberi hakuweza kujitetea. Ugomvi ule uliamuliwa na dada mmoja ambaye alimlipia hela ile aliyodaiwa. Unakaa wapi? Dada yule alimhoji Zuberi, naye kwa kuwa alikuwa hana dira, akamweleza ukweli kwamba ni kijana wa mtaani. Dada yule kwa kuwa alikuwa akihitaji kijana wa kazi mkoani Singida, ikabidi amchukue Zuberi alfajiri akijua atakuwa mbali na mkono wa Patrick. Katu akuwaza wala kufikiri kuwa yule atakuwa ni ndugu wa damu na Patrick. Na kama angelijua hilo, asingekubali kabisa kwenda huko alikokwenda. Wahenga walisema usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Maisha yake yalikuwa rehani pasi na mwenyewe kujua. Upande wa pili, Shoni akiwa katika ngome ya muuaji Patrick, akiwa kitandani, Patrick alijitahidi kuwa naye karibu, akijaribu kujiweka kimapenzi zaidi kwa binti yule. Kila dakika alikuwa akiwasiliana na vijana wake walioshindwa kumtia nguvuni Zuberi. Shoni ilibidi akubaliane na hali halisi, kwani hakukumbuka chochote. Akamkubali Patrick kama mumewe. Patrick akapanga kwenda kwa mama yake mdogo Singida kujadiliana juu ya harusi yake. Katu akujua mbaya wake yupo huko anakoelekea. Akaingia ndani ya gari yake na kuanza safari. Baada ya Zuberi kumaliza kazi yake, akaambiwa ajiandae, kuna ugeni unakuja muda mchache. Baadaye oni zilisikika. Zuberi akaenda kufungua geti pasi na kujua kuwa Patrick ndio alikuwa anawasili. Je, nini kitaendelea? Tukutane sehemu ya 4. Ni sauti yangu Laila Timboya ama Malkia ya Sauti, ikikuburudisha hapa kwenye Ulimbo wa Simulizi.